Hakuna kisingizio. Makocha wa Simba na Kagera wamekiri kwa midomo yao kwenye mechi ya leo hakuna kisingizio chochote, lazima kipigwe na mtu aondoke na pointi. Hakuna cha hali ya hewa, ugonjwa wala miundombinu, kinachotakiwa ni pointi tatu. Awali mechi hiyo iliahirishwa mwezi Disemba mwaka jana baada ya Simba kutoa utetezi wachezaji wao zaidi ya 10 waliugua mafua. Kocha wa Simba Pablo Franco ameeleza kwamba kiuhalisia kwa mabadiliko ya kiufundi wanayokwenda kuyafanya dhidi ya Kagera pamoja na rekodi, hategemei kukosa ushindi na bado anaamini timu yake ipo kwenye mbio za ubingwa kwani ligi bado mbichi. Na nukuu, tunapaswa kushinda mchezo huu bila kisingizio chochote kwa vile matokeo ya mechi mbili zilizopita hatukuwa vizuri na bado mnapaswa kuelewa Simba ipo kwenye mbio za ubingwa, alisema Pablo. Aliongeza kuna mbinu na mabadiliko kadhaa ya kiufundi kwenye safu ya ushambuliaji ambayo anaamini yanakwenda kuwapa matokeo kwenye mechi hiyo ngumu. Na nukuu, kikosi chetu kinatengeneza nafasi nyingi za kufunga mabao katika kila mechi, ila kuna shida kidogo. Tutafanyia kazi katika uwanja wa mazoezi na naamini wakifanya vizuri huku watatengeneza hali ya kujiamini na kufanya kama hivyo kwenye mechi. Kocha John Baraza wa Kagera alisisitiza kwa hali wanayoiona kwenye msimamo wa ligi hawana chochote cha kueleza zaidi ya ushindi, huku striker wake mkongwe Hamisi Kiiza akiahidi ushindi. Na nukuu, ni mchezo mgumu lakini nitatumia uzoefu wangu na wachezaji wenzangu kupata matokeo, tuache miguu izungumze, alisema Kiiza aliyewahi kucheza Simba na Yanga. Hata hivyo, Baraza hadi jana alikuwa hajajua hatma ya nyota wake watatu Hasani Mwaterema, Saidi Kipau na David Luhende, huku akisema walipata majeruhi kwenye mchezo wa Dodoma Jiji walioshinda mabao 2-1, mabao yote yalifungwa na Mwaterema. Na nukuu, walipata mshtuko kidogo, hali iliyowapelekea kuwa na maumivu makali. Nasubiri hadi kesho asubuhi, yani ni leo Januari 26, 2022, ndio nitajua kama watakuwa sehemu ya mchezo au la, ingawa nina matumaini makubwa watakuwa fiti kwa sababu ni wachezaji muhimu kwenye kikosi changu na ninawategemea, alisema. Rekodi zao. Rekodi mbovu ya Kagera Sugar katika mechi 10 za hivi karibuni kwenye uwanja wao wa nyumbani inaweza kuwabeba Simba leo inapoikabili timu hiyo kwenye uwanja wa Kaitaba Bukoba. Katika mechi 10 zilizopita za Ligi Kuu Bara tangu Aprili mwaka jana, Kagera imeshinda mechi 3 tu huku ikipoteza 5 na kutoa sare 2, wakati Simba katika mechi 10 za ugenini tangu Juni mwaka jana imeshinda 6, imetoka sare 3 na kupoteza 1 dhidi ya Mbeya City. Pia katika mechi 5 zilizopita ambazo Kagera Sugar na Simba zimekutana kwenye uwanja huo, Wekundu wa Msimbazi wameshinda 3 wakati wenyeji wameshinda 2. Mara ya mwisho Kagera Sugar kuifunga Simba kwenye uwanja wa Kaitaba ni Aprili 19, 2019 waliposhinda mabao 2-1, lakini mechi nyingine 2 zilizofuata zote walipoteza. Aprili 21 mwaka jana, Simba iliichapa Kagera mabao 2-0. Septemba 29, 2020, Kagera ilifungwa na Simba mabao 3-0. Aprili 19, 2019, Kagera iliifunga Simba mabao 2-1, wakati Januari 22, 2018, Simba ilibamiza Kagera mabao 2-0, huku Aprili 2, 2017 Kagera iliadhibu Simba mabao 2-1. Hata hivyo, Simba itaingia katika mchezo wa leo ikiwa katika presha kubwa ya kusaka matokeo mazuri ili kurejesha furaha kwa mashabiki wake ambao hawaelewi nini kimeikumba timu yao. Kama Simba ikipoteza mchezo wa leo, hali inaweza kuwa mbaya zaidi katika klabu hiyo, kwani wameachwa na watani zao wa jadi Yanga kwa pointi 10. Jambo ambalo linaumiza mashabiki ni jinsi maswika wao tegemeo Meddie Kagere, John Bocco na Chris Mugalu waliokuwa vinara wa ufungaji msimu uliopita kushindwa kufunga katika mechi 5 mfululizo za ligi, na tayari kocha wa Kagera Sugar Francis Baraza amewapangia mkakati wa kuwadhibiti kiufundi.
Hakuna kisingizio. Makocha wa Simba na Kagera wamekiri kwa midomo yao kwenye mechi ya leo hakuna kisingizio chochote, lazima kipigwe na mtu aondoke na pointi. Hakuna cha hali ya hewa, ugonjwa wala miundombinu, kinachotakiwa ni pointi 3. Awali mechi hiyo iliahirishwa mwezi Disemba mwaka jana baada ya Simba kutoa utetezi wachezaji wao zaidi ya 10 waliugua mafua. Kocha wa Simba Pablo Franco ameeleza kwamba kiuhalisia kwa mabadiliko ya kiufundi wanayokwenda kuyafanya dhidi ya Kagera pamoja na rekodi, hategemei kukosa ushindi na bado anaamini timu yake ipo kwenye mbio za ubingwa kwani ligi bado mbichi. Na nukuu, tunapaswa kushinda mchezo huu bila kisingizio chochote kwa vile matokeo ya mechi mbili zilizopita hatukuwa vizuri na bado mnapaswa kuelewa Simba ipo kwenye mbio za ubingwa, alisema Pablo. Aliongeza kuna mbinu na mabadiliko kadhaa ya kiufundi kwenye safu ya ushambuliaji ambaye anaamini yanakwenda kuwapa matokeo kwenye mechi hiyo ngumu. Na nukuu, kikosi chetu kinatengeneza nafasi nyingi za kufunga mabao katika kila mechi, ila kuna shida kidogo. Tutafanyia kazi katika uwanja wa mazoezi na naamini wakifanya vizuri huku watatengeneza hali ya kujiamini na kufanya kama hivyo kwenye mechi. Kocha John Baraza wa Kagera alisisitiza kwa hali wanayoiona kwenye msimamo wa ligi hawana chochote cha kueleza zaidi ya ushindi, huku striker wake mkongwe Hamisi Kiiza akiahidi ushindi. Na nukuu, ni mchezo mgumu lakini nitatumia uzoefu wangu na wachezaji wenzangu kupata matokeo, tuache miguu izungumze, alisema Kiiza aliyewahi kucheza Simba na Yanga. Hata hivyo, Baraza hadi jana alikuwa hajajua hatma ya nyota wake watatu Hasani Mwaterema, Saidi Kipao na David Luhende, huku akisema walipata majeruhi kwenye mchezo wa Dodoma Jiji walioshinda mabao 2-1, mabao yote yalifungwa na Mwaterema. Na nukuu, walipata mshtuko kidogo, hali iliyowapelekea kuwa na maumivu makali. Nasubiri hadi kesho asubuhi, yani ni leo Januari 26, 2022, ndio nitajua kama watakuwa sehemu ya mchezo au la, ingawa nina matumaini makubwa watakuwa fiti kwa sababu ni wachezaji muhimu kwenye kikosi changu na ninawategemea, alisema. Rekodi zao. Rekodi mbovu ya Kagera Sugar katika mechi 10 za hivi karibuni kwenye uwanja wao wa nyumbani inaweza kuwabeba Simba leo inapoikabili timu hiyo kwenye uwanja wa Kaitaba Bukoba. Katika mechi 10 zilizopita za Ligi Kuu Bara tangu Aprili mwaka jana, Kagera imeshinda mechi 3 tu huku ikipoteza 5 na kutoa sare 2, wakati Simba katika mechi 10 za ugenini tangu Juni mwaka jana imeshinda 6, imetoka sare 3 na kupoteza 1 dhidi ya Mbeya City. Pia katika mechi 5 zilizopita ambazo Kagera Sugar na Simba zimekutana kwenye uwanja huo, Wekundu wa Msimbazi wameshinda 3 wakati wenyeji wameshinda 2. Mara ya mwisho Kagera Sugar kuifunga Simba kwenye uwanja wa Kaitaba ni Aprili 19, 2019 waliposhinda mabao 2-1, lakini mechi nyingine 2 zilizofuata zote walipoteza. Aprili 21 mwaka jana, Simba iliichapa Kagera mabao 2-0. Septemba 29, 2020, Kagera ilifungwa na Simba mabao 3-0. Aprili 19, 2019, Kagera iliifunga Simba mabao 2-1, wakati Januari 22, 2018, Simba ilibamiza Kagera mabao 2-0, huku Aprili 2, 2017 Kagera iliadhibu Simba mabao 2-1. Hata hivyo, Simba itaingia katika mchezo wa leo ikiwa katika presha kubwa ya kusaka matokeo mazuri ili kurejesha furaha kwa mashabiki wake ambao hawaelewi nini kimeikumba timu yao. Kama Simba ikipoteza mchezo wa leo, hali inaweza kuwa mbaya zaidi katika klabu hiyo, kwani wameachwa na watani zao wa jadi Yanga kwa pointi 10. Jambo ambalo linaumiza mashabiki ni jinsi maswika wao tegemeo Meddie Kagere, John Bocco na Chris Mugalu waliokuwa vinara wa ufungaji msimu uliopita kushindwa kufunga katika mechi 5 mfululizo za ligi, na tayari kocha wa Kagera Sugar Francis Baraza amewapangia mkakati wa kuwadhibiti kiufundi.